Karibuni katika ibada ya jioni, na pia ninakuomba uweze kucomment na hata kunifollow katika ibada hii. Somo letu ni kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 11 kuanzia mstari wa 4 hadi wa 7. Somo lenyewe. Na Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huyo. Naye Yesu alimpenda Martha na umbo lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Rabi wetu Yesu Kristo katika somo hili anatukumbusha ya kwamba rafiki wa kweli ni yule anayekutambua wakati wa dhiki. Na Yesu akiwa na wanafunzi wake anatambua ya kwamba Lazaro yuko katika ugonjwa, na hata wanafunzi wake wametambua ya kwamba ameweza kufariki. Tunamwona Yesu alipotambua aliendelea na huduma, na baada ya hapo akaamua kuenda kurudi tena mahali kule waliokuwa wametoka. Tazama, jamii hii ilikuwa ni rafiki wa Yesu, familia iliyojitoa kuwa rafiki wa Yesu. Na Yesu aliposikia mambo hayo alipata kuenda mahali pale. Unaposoma mlango huu utakuta katika mstari wa 11 anasema, rafiki yetu amelala, tutapata kuenda kumwamsha. Familia hii ilikuwa katika dhiki, lakini Yesu anajidhihirisha kwamba yeye ni rafiki wa kweli. Na Yesu pia anataka wanafunzi wake waende naye kujidhihirisha kwamba wao pia wamefata mfano wake ya kujidhihirisha, pia wao ni marafiki wa kweli. Hivi ndivyo Yesu anataka Wakristo tuweze kuchukuliana, ya kwamba urafiki wa kweli haujulikani wakati wa harusi, wakati wa pati, wakati wa kunywa pombe, ama watu wanapovaa nguo za kufanana. Rafiki wa kweli atasimama nawe wakati wowote, hata kama hana uwezo ama fedha, lakini